Wakikuyu ndio wengi kuliko kila kabila. Eti sasa eti usipoungana na Wakikuyu hutapata nini? President. Mkatukujia na ukora ingine eti Wakikuyu ndio wanajua biashara kuliko, na sasa hiyo mnapata tu pesa Equity bure. Eti yo wao ndio wanajua biashara kuliko kila kabila. Mkajitengenezea hiyo. Eti yo Wakikuyu ndio wanakuanga na yao ndio wanajua kutoa hata satani kwa kanisa kuliko hata watu wengine. Mkajiwekea hiyo. Mimi nauliza wao Wakikuyu wanasema eti wako wengi. Wako wengi na kwa TV hapa wanawake wanalia hapa Nyeri, wanaume washughuliki. Kwani wao wanasanga saa ngapi? Kwani hiyo sensa yao inapatikana wakati ya kura, lakini kwa nini wanalalamika? Waluhya unapata mtu ako mmoja na kuna watoto 9 na wote wako strong na wanatembea na kifua tupu. Eti inasemekana hao ni wengi kuliko kila kabila. My friend. Ha? Ha? Wakina Kingpin. Wakisii hapa wanasana eti wa nini? Wasomali wanasana eti Central eti watu ni wengi sana. Eti hao wanajua biashara. My friend, kitu ya kwanza naomba census ifanywe mpya. Ni kweli si kweli? Census ifanywe mpya. Eti wanabiashara wengi eti wazuri ni watu wa Mount Kenya. Walikuja wakatuweka vile Wakristo, watu wazungu walituweka. Wazungu walikuja after Yesu kuenda wakatuweka ya kwamba eti sasa ukiona mkono ya mzungu kwa Biblia hiyo ni mkono ya Mungu. Ukiona sura mwenye mweusi hiyo ni sura ya Shetani. Hivyo ndio Wakikuyu walituweka. Ama ni uongo? Tukiona tu Mwafrika mweusi hiyo ni Shetani. Eti sura mzuri na nywele refu hiyo ni Mu. My friend, hivyo ndio Wakikuyu walituweka hapa eti watu eti kama unataka kufanya biashara yako endelee lazima uungane na Njeri ama Shiko ama Njoroge ndio biashara ifanye nini? Iendelee. Eti kama Wakikuyu wako kwa hiyo biashara eti biashara ya Mwende wa ama na Muluya na nini, eti hiyo biashara si biashara. My friend, watu wa Mount Kenya, mimi nawaambia na nasema bila kuogopa ya kwamba Ruto ni mizigo yenyu, bebeni mizigo yenyu na msitusumbue na mzigo ye. Ama namna gani wanabunge? Ni kweli si kweli? Wacheni watu waache kubembeleza watu wa Mount Kenya, waambie ukweli. Kama mnataka Wakenya waheshimu, kama mpendi Raila Odinga, chukueni Kalonzo Musyoka. Kama mtaki Kalonzo Musyoka, chukueni Musalia Mudavadi. Msitukujie hapa eti nyinyi mnajua kuchora. Mnajua kuchora nini? Raundi mlijua kujichora lakini mmechorewa. Na hapo tunataka kushukuru Ruto kwa kuweka kamba kwa shingo ya. Saa hii biashara yao hakuna biashara yote inafanywa na Chirchir. Na Ruto amefanya vizuri, ametufanyia vizuri. Ruto ameweka ya kwamba wanaume wa Kikuyu na wanaume wenyewe kwa wenyewe wanafanya nini? Wanapigana. Nani si kingpin? Nani si kingpin? Nani kingpin? Nani si kingpin? Hiyo Ruto ametufanyia vizuri kwa kudivide. Alafu wasichana wao sasa ni kufurahisha wanaume Wanandi. Ruto Sudi akisapata pesa anapigia Siko kuja room number fulani. Hiyo ndio maendeleo ambayo sasa mnapata. Wanabunge ria, wanabunge tibim. Na that's why tunaambia Baba Raila Odinga, mtu asikuambie ya kwamba uite maandamano. Maandamano toka Central isikuwa sasa ile biashara hii inaharibika, tuiteni supporters wa Raila Odinga waende wapigwe risasi. My friend, wewe na Kalonzo Musyoka kaeni mtulie. Kalonzo aunde Wiper ikuwe strong, Raila Odinga aunde ODM ikuwe nini? Strong. Si namna hiyo ndio tuende tutoe Ruto huko mbele. Lakini mtuambia watu wa Central, ndio maana nasema Raila Odinga bado ako na chances kubwa. Kwanza sasa ndio Raila Odinga kuna amebaki na nuclear. Raila amebaki na nuclear. Na msidanganye watu wa Mount Kenya, hawana option. Hata ndio maana Ruto anakaa hivi anawaangalia kwa sababu anajua option yao juu wanajifanya kwa wanajipenda. Wajaribu, wawezi baki kwa Ruto. Watajaribu eti wafanye ujinga waende peke yao. Wakijaribu kwenda peke yao, sisi bwana na Wakalenjin hatukosania kitu kubwa. Ni kweli si kweli? Hatukosania kitu kubwa. Sisi hatukosania kitu kubwa. Sisi na Waluhya na kina Mudavadi hatujakosana. Iko mahali tutakaa chini tuweke mkutano tuambie Mudavadi bwana kuja tupange hiki. Ama namna gani? Sisi mtu asikudanganye eti sisi na Mudavadi na hii group ya kina Wetangula tumekosana. Hatujakosana. Tunapima weather. Hiyo ujinga yao ikizidi, tutakaa chini tuambie Ruto, wewe umeongoza vibaya na wewe ni Mkalenjin, kaa kando. Waje tupeleke hao watu nyumbani nyukabi. Ama namna gani? Iwezi kuwa hao watu ndio wametuzunguza, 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 wametuzunguza. Saa hii hawana biashara, biashara wamebaki nayo ni kuuza dawa ya mende na kuuza mask. Unaweza control economy? Unaweza control na dawa ya mende economy? Huwezi, huwezi. So sisi tunasema ya kwamba Ile division Ruto amefanya huko juu, saa hii Ruto ameweka ya kwamba Gachagua akiongea anaambiwa anaongelea Nyeri. Ndindi Nyoro anasema anaongelea Murang'a. Kimani Ichung'wah anaongelea Kia. Anne Waiguru anaongelea Kirinyaga. Ndindi Nyoro anaongelea Wameru na Embu. So Ruto amedivide, ambayo ilishinda watu amewadivide kabisa. Na mimi nawaambia wasipochunga hata hapa watakuwa wanaamuka asubuhi. Unajua Ruto kabla toka malize term yake hii kabla tumtoe. Kabla ifike 2027, hao watajitaka Mount Kenya Mafia ambao wanawekanga mkutano usiku, wengine watakuwa wanakufa na usingizi, wengine wanakufa na accident, wengine wamekufa nini. Sasa itakuwa ni hiyo Mount Kenya Mafia. Wametutisha na hiyo kitu ya kutoa. Mimi naambia baba, naambia wanabunge wale watu wa chama ya ODM register kwa wingi na sisi tu support Raila Odinga. Wangapi wanasema wana support Raila Odinga? Baba endelee ama asiendelee? Baba endelee asiendelee? Baba sasa hivi amerudi kijana mdogo. Na ndio maana tunasema yeye na Kalonzo wasifanye nini? Yeye na Kalonzo wasifanye nini? Washikane pamoja. Wangapi wana support Kalonzo na Odinga washikane kabisa? So sisi tunaambia Martha Karua na hiyo timu yake ya Kamene na hiyo watu wa Mount Kenya, nyinyi mkikuwa shida sana, kujeni mfanye maandamano, wacheni baba Raila Odinga afanye nini? Apumzike. Raila Odinga akitaka kuwa president 2007, iko wale tunajua ya kwamba walikosa kuoga ili wazuie Raila Odinga asikuwe president wa wiki mzima KICC. Walikosa kuoga ili Raila Odinga asikuwe president. So my friend, msitusumbue na msitusumbue kabisa. Musalia Mudavadi akikuwa president, iko wengine hawakumpigia hata kura na walikuwa deputy president, hawakumpigia. Ni kweli si kweli? So watu wa Mount Kenya, sisi naambia jamii ya Kenya mzima na naambia wa Kenya, imefika wakati hata Masai anafaa kuwa na dream ya kukuwa nini? President. Imefika wakati ambayo Simba Arati kutoka Kisii anafaa kuwa na dream ya kukuwa nini? President. Imefika wakati Mijikenda kutoka Mombasa wako na dream pia wakuwe na dream ya kukuwa nini? President. Imefika wakati time ambayo imefika hata Kalonzo Musyoka anafaa kuwa nini? President. Imefika wakati Raila Odinga mnafaa mpigie asante kwa mateso ambayo ameona miaka mingi na asante yake na kumweka nini? President. Ni kweli si kweli? Mimi nauliza Wakenya wengine, hii kitu kama wamekataza Raila Odinga, Wamasai wataipata? Wamasai wataipata? Wakisii wataipata? Hata wakinosoro wanabangabanga wakipiga kura watapata? Eti sasa bado wamejipanga wanasema eti 2027, eti nani 2032, eti nini nani ule Ndindi Nyoro itakuwa president ya nani? Ndindi Nyoro jua Gaucho atakuwa mbunge ama senator term ya pili ama gavana mahali. Utachukua mbinu gani? Utakuwa wapi? My friend, hiyo ujinga ya Mount Kenya tunamaliza hapa na tutaimaliza 2032 kabisa. Ruto alisema tutolea tu hawa watu kabisa na akatoa macho yao. Sasa hivi wakikuwa hawana macho, hawana masikio. Sasa hivi tunataka kudeal na hao kweli kweli ndio wajue ujinga yao lazima iishe. Asante na Mungu awabariki. Wanabunge ria, wanabunge tibi.
Kuna kitu umesahau maneno ya.